Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu yangu, karibuni kwa tafakari ya Jumapili ya 15 ya mwaka B, tarehe 15 mwezi wa 7 2018. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 7 mstari wa 12 mpaka wa 15. Somo la pili, barua ya Mtume Paulo kwa Efeso sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 14, na Injili ya Marko sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 13. Tusikilize hili somo kutoka katika kitabu cha Nabii Amosi. Amazia alimwambia Amosi, ewe mwona, nenda zako ikimbilie nchi ya Yuda, ukale mkate huko, ukatabiri huko, lakini usitabiri tena huku Betheli, kwa maana ni mahali patakatifu pa mfalme, nayo ni nyumba ya kifalme. Ndipo Amosi akajibu akamwambia Amazia, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii, bali nalikuwa mchungaji na mtunza mikuyu. Naye Bwana akanitwaa katika kufuatana na kundi. Bwana akaniambia, enenda uwatabirie watu wangu Israeli. Neno la Bwana. Ndugu yangu, Nabii Amosi kama tulivyomsikia katika somo hili, aliitwa na Mwenyezi Mungu, na yeye aliishi katika mji wa Tekoa ambao ulikuwa kusini mwa mji wa Yerusalemu. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kuchunga kondoo na kutunza mikuyu kama tunavyosoma katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 7 mstari wa 4. Na aliitwa na Mwenyezi Mungu atoe ujumbe kwa watu wa Israeli. Lakini mpaka anaitwa na Mwenyezi Mungu na kutumwa kama nabii, hali ilikuwaje wakati huo katika nchi ya Israeli? Wakati huo kulikuwa na mtawala mashuhuri aliyeitwa Yeroboamu wa pili. Yeye huyo Yeroboamu wa pili alifanikiwa sana kuleta ustawi katika nchi ya Israeli. Alipambana na nchi jirani katika vita, akapata ushindi, na huo ushindi alioupata ukafanya nchi ile iwe na amani na utulivu. Na kwa msingi hiyo kukawa na maendeleo makubwa na mazuri ya kiuchumi. Biashara ikashamiri ndani ya nchi na nje ya nchi. Watu wakawa matajiri, wakajenga majumba makubwa na kuyapamba vizuri. Lakini vile vile matajiri walifanya sherehe, wakafurahia maisha. Lakini pamoja na mafanikio hayo tunayoyaona, kulikuwa na matatizo kipindi hicho. Tatizo la kwanza, matajiri waliwagandamiza na kuwanyonya maskini. Lakini la pili, matajiri waliwauza utumwani wale watu ambao walishindwa kulipa madeni yao. Utasoma kitabu cha Nabii Amosi sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 7. Lakini vile vile kwa suala la kesi mahakamani, matajiri waliweza kutoa rushwa na hivyo watu maskini walishindwa kesi. Rushwa ilitawala sana. Lakini zaidi ya hayo, kitu kingine ni kwamba vipimo vya uzito, yani mizani, ilikuwa sio ya haki. Matajiri ile mizani waliibadilisha kiasi kwamba uzito ulikuwa si halali. Kama ingelikuwa labda ni kupima kilo 10 inaonyesha, lakini uzito halali labda ulikuwa kilo 15. Kumbe wale wakulima wadogo wadogo walinyonywa. Hali yao ilikuwa ni mbaya. Haki na usawa havikutawala katika nchi ya Israeli. Sasa katika mazingira hayo, Mwenyezi Mungu anamuinua Nabii Amosi akaende akatoa ujumbe kwamba watu wabadilike, wamrudie Mwenyezi Mungu na haki, usawa viweze kutawala katika Israeli. Katika kutabiri huko, Nabii Amosi alihubiri katika mji wa Betheli ambapo kulikuwa na hekalu la mfalme. Na kuhani wakati huo alikuwa Amazia, kama tulivyosikia kwenye somo hili, aliyehudumia katika hekalu hilo la Betheli. Na aliposikia ujumbe huo wa Nabii Amosi, Nabii Amazia aliyabeza mahubiri ya Amosi na kumpinga Amosi, na akamwambia aondoke aende akatabiri huko kwao.
Lakini Nabii Amosi akasema kwamba mimi nafanya kazi hii, silipwi na mtu yoyote, nimetumwa na Mwenyezi Mungu, lazima nifanye kazi hii. Kutokana na somo hili tunajifunza nini? Kitu cha kwanza ambacho ni cha msingi kabisa ni kwamba kwanza tukubali kwamba katika dunia ya sasa kiongozi wa dini ni mtu muhimu. Lakini kama kiongozi wa dini ananufaika kutokana na watu wenye mamlaka au matajiri, hataweza kusimamia haki, hataweza kusimamia usawa, na hivyo uovu utaendelea katika jamii ile. Tufahamu kwamba kiongozi wa dini ni balozi au ni mwakilishi wa Mwenyezi Mungu ambaye anapaswa kusimamia ukweli na kusaidia kuwaongoza wale watu ambao wamepotoka, labda viongozi wa kisiasa au pengine matajiri ambao wanaweza wakawa wamepotoka kama tulivyosikia kwenye somo hili, kuwasaidia warudi katika mstari. Lakini sasa kama kiongozi wa dini ananufaika, atashindwa kupata ule ujasiri wa kuambia wabadilike. Ndiyo maana Amazia hakuweza kusema lolote dhidi ya yule mfalme Yeroboamu. Alikuwa ananufaika na alikuwa anapata mshahara na malipo fulani kutoka kwa mfalme huyu. Lakini tunaona Mwenyezi Mungu anavyofanya kazi yake vizuri kabisa. Kiongozi wa dini asipotimiza wajibu wake vizuri, Mwenyezi Mungu atainua mtu mwingine kufanya kazi hiyo. Amazia kama kiongozi wa dini, kama kuhani, alishindwa kufanya kazi hiyo, lakini Mwenyezi Mungu alimuinua Nabii Amosi akafanya kazi hiyo. Lakini tufahamu kwamba kama kiongozi wa dini atakapoinuliwa na Mwenyezi Mungu, kama Amosi alivyoinuliwa na Mwenyezi Mungu, akaanza kufanya kazi yake ya kutaka kuwabadilisha watu, wale viongozi wa dini wanaokuwa wameshindwa watamchukia na kumpinga na kumwona mbaya huyu ambaye anataka mabadiliko yawepo. Kumbe wito wangu kwa viongozi wa dini, tutimize wajibu wetu kuwa manabii. Tusiogope. Kazi yetu ni ya ubalozi, kazi yetu ni ya kuhakikisha kwamba usawa unatawala na haki ipo katika jamii. Tuitimize kazi hii vizuri. Lakini kitu cha pili tunachojifunza pia ni kwamba mafanikio katika maisha yasitufanye tumsahau Mwenyezi Mungu. Somo hili tulilosikia, watu walikuwa wamefanikiwa sana, kuna amani na kadhalika, watu wakatajirika, mfalme alileta amani. Utajiri ni kitu kizuri, kuwa kiongozi ni kitu kizuri, lakini tunapofanikiwa katika maisha tusimsahau Mwenyezi Mungu na kuanza kuwakandamiza mwingine au kutenda maovu. Na hapa na pale tunaona katika jamii zetu kuna watu ambao pengine ni matajiri wanawanyanyasa maskini. Maskini katika jamii hana sauti, akienda mahakamani hapati haki yake, hana mahali pa kukimbilia. Kwa matajiri ambao pengine tunafanya hivyo, tumrudie Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile na viongozi wa kiserikali, viongozi wote katika jamii, tujitahidi kusimamia ukweli na usawa na kuwatetea wanyonge. Cha tatu, haki na usawa tujitahidi vitawale katika jamii zetu. Vitu kama rushwa, kunyanyasa wanyonge, wizi ni vitu vibaya mbele ya Mwenyezi Mungu. Tujitahidi kupingana navyo sisi sote kama wafuasi wa Kristo, ili hali ya maisha kwa watu iwe nzuri. Na huo ndio utawala wa Mwenyezi Mungu anaotaka katika maisha yetu ya kila siku. Katika somo la Injili ya Marko sura ya 6 mstari wa 7 mpaka wa 13, Mungu anasema hivi: Yesu aliwaita wale tenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate wala mkoba wala pesa za bindoni, lakini wajifungie viatu. Akasema, msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, Kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale. Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala kuwasikia, mtokapo huko yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Wakatoa pepo wengi, wakawapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Neno la Bwana. Ndugu yangu, somo hilo ni zuri sana. Yesu alikuwa amekaa na mitume wake wale kwa kipindi fulani. Walikuwa wanajifunza kutoka kwake Yesu jinsi alivyohubiri, jinsi alivyoponya wagonjwa na kuangalia kwa ujumla na kujifunza kutoka kwake. Lakini hapa tunaona Yesu sasa anawatuma wanaenda. Lakini anawatuma kitu cha kwanza wawili wawili, lakini kitu cha pili kama sharti katika utume wao, anawaambia wasichukue kitu chochote njiani isipokuwa fimbo, na wajifungie viatu waweze kutembea vizuri, kufanya utume huo vizuri. Lakini wasichukue mkate, maana yake chakula, mkoba, kuwa na vitu labda vya kwenda navyo njiani kwamba viwasaidie, lakini vile vile wasichukue pesa pia. Lakini vile vile wasivae kanzu mbili, waishi maisha ya kawaida. Somo hili linatufundisha nini? Kitu cha kwanza, ushirikiano. Yesu aliwatuma mitume wake wawili wawili. Wakiwa wawili, kitu cha kwanza wanakuwa na ushirikiano, wanapeana moyo pale wanapokwama au wanapotaka kushindwa, wakiwa wako pamoja, shughuli inaendelea. Lakini vile vile ukisoma hata kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 19 mstari wa 15, Wayahudi waliamini kwamba ushuhuda wa watu wawili ndio ulioaminika. Kumbe kwa kufanya hivyo Yesu kuwatuma wawili wawili, maana yake kile walichokuwa na kihubiri, walichokuwa na kitangaza, walichokuwa na kileta kwa watu, maana yake kingeweza kupokeleka kiurahisi kwa watu. Kumbe ushirikiano katika kuhubiri neno la Mungu. Lakini vile vile kitu cha pili ambacho tunakiona ni kwamba wanapoambiwa na Yesu kwamba waishi maisha ya kawaida, kutojilimbikizia vitu vya kwenda navyo, tunajifunza kwamba Mungu ndiye awe tegemeo lao. Mafanikio yao watakayoyapata yawe yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Daima tunapokuwa na vitu kajilimbikizia, tunaweza pengine tukamsahau Mwenyezi Mungu, au katika mafanikio tukadhani ni kwa nguvu zetu wenyewe. Kumbe maisha ya kawaida, tuseme ya ufukara kabisa, yawafanye wamtegemee Mwenyezi Mungu awaongoze katika utume wao. Lakini kitu cha pili, kuishi maisha ya kawaida kwamba wasiende na kitu chochote, kinawafundisha kwamba ukarimu wa watu wanaowahubiria neno la Mungu ndio watakaotegemea. Tukiwa tunataka kusema kwamba wale watu wanaohubiriwa neno la Mwenyezi Mungu vile vile na wenyewe wasaidie katika kuwatunza wale wanaowaletea neno la Mwenyezi Mungu. Na hii inasema kitu zaidi kwetu siku za leo za sasa. Tuna watu wanaotuletea neno la Mungu, mapadre wetu, watawa wetu, makatekista wetu, tuwape ushirikiano katika kazi yao. Lakini vile vile tusaidie katika kuendeleza hili neno la Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu linahitaji ujasiri. Neno la Mwenyezi Mungu lazima liendelee kuenea. Kumbe tuwe na ushirikiano na tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutusaidia ili lizidi kuenea, tusikate tamaa na tushinde vishawishi vyovyote ambavyo vinaweza kutukwamisha katika kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Napenda kukumbusha, kama huja subscribe, subscribe ili tunapokutumia hili neno la Mwenyezi Mungu ulipate moja kwa moja, lakini vile vile washirikishe wengine neno hili la Mwenyezi Mungu kwa kushare katika makundi mbalimbali. Nikutakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu, na Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyatenda. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.